Serikali kuwa imetangaza kusitisha matumizi ya ndege ya Shirika la Ndege la Tanzania ATCL kwa ajili ya safari za kwenda Afrika Kusini na badala yake abiria wake wataendelea kwenda Johannesburg kwa kutumia usafiri wa mashirika mengine ambayo wameingia nayo makubaliano. Kauli ya serikali inakuja siku moja tu baada ya ndege aina ya Airbus 220-300 kuachiwa kwa amri ya mahakama ya Gauteng baada ya kushikiliwa kwa zaidi ya juma moja katika uwanja wa ndege wa kimataifa Oliver Tambo kutokana na deni la mkulima Hermanus Steyn. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amesema wameamua kusitisha kupeleka ndege za Air Tanzania nchini humo kutokana na vurugu zinazoendelea na hivyo wanataka kupata hakikisho la kiusalama kutoka kwa serikali ya nchi hiyo. Sheila Mkumba anaeleza zaidi.
Ndege ya shirika la ndege ikiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere majira ya saa 2:30 usiku ya Jumatano, na hii inakuwa mara ya kwanza tangu ilipozuiliwa Agosti 26 kwa amri ya mahakama. Juhudi kubwa zikafanyika kuhakikisha inaachiwa, na sasa Waziri Mhandisi Kamwelwe anasema watarejesha ndege hiyo kwenye safari nchini Afrika ya Kusini baada ya kuingia makubaliano na serikali ya Afrika ya Kusini juu ya usalama wa abiria na ndege.
Kwa mujibu wa ratiba, ilikuwa inatakiwa kesho iruke kurudi Afrika ya Kusini, lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba sasa hivi nchi ile kuna fujo kubwa inaendelea ya vijana ambao wameamua kuchukua mamlaka mikononi. Kwa hiyo tumeona kwamba hatuwezi kuwapeleka abiria kwenye eneo ambalo tunajua maisha yao yako hatarini. Tunaomba muendelee kuvuta subira. Tutasitisha kwa muda hadi hapo serikali itakapofanya mawasiliano na serikali ya Afrika Kusini ili kuhakikisha kwamba usalama wa abiria tutakaowabeba, lakini pamoja na usalama wa chombo chetu, tutapewa garantii ya kimaandishi kwamba abiria watalindwa na chombo kitalindwa. Ndio tutawapa taarifa tuanze tena kuruka kwenda Afrika ya Kusini. Lakini biashara itaendelea. Kuna taratibu zingine ambazo tumeanza kuzifanyia kazi leo ili kuhakikisha kwamba abiria kutoka Afrika ya Kusini na kwenda wataendelea kupelekwa na shirika letu la Air Tanzania kupitia kwenye ndege zingine, kwa sababu hatuwezi kuiacha ile ruti. Tumeshakabidhiwa, basa imesainiwa. Hili ni tufani tu.
Pia Waziri Kamwelwe akatumia nafasi hii kueleza juu ya hukumu iliyotolewa na mahakama kuruhusu kuachiwa kwa ndege hiyo.
Mali yetu imerudi na wanasheria wanaendelea sasa kushughulikia hukumu iliyotolewa na jaji kwamba baada ya kuiachia ndege, lakini kuna gharama ambazo aliyetushtaki atahusika nazo. Watazifanyia kazi na tutaendelea kutoa taarifa kadiri ambavyo wanavyotupatia nini kinaendelea.
Juni 28 mwaka huu, shirika la ndege Tanzania ATCL lilianza upya safari za kwenda Afrika ya Kusini ambazo zilikuwa zimesitishwa kwa miaka kadhaa kutokana na shirika hilo kukosa ndege za kufanya safari, hivyo kulazimika kufanya safari chache za ndani ya nchi. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.